Maisha kuna vitu vina tu inspire kwa namna moja ama nyingine, na pengine unaweza usiviweke wazi kwamba hivi vitu vilinifanya nikawa na hasira, sawa eh? Kuna sehemu sasa sema nilikuwa nadharaulika, sasa naheshimika. Mademu walionikataa zamani sasa wananitaka. Hiyo kwenye Fanya Kweli. Believe it or not, sometimes wanawake wanatupa hasira kwenye utafutaji. Je, hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya kuongeza hasira ya kwamba mimi lazima nifanikiwe kwa sababu ya hawa viumbe?
Ya, unajua katika mziki pia kuimba uhalisia kwenye mziki not necessarily kitu kio kinakugusa wewe moja kwa moja. Unaweza ukawa umekishuhudia kwenye jamii ambayo unaishi. Inaweza isiwe mimi nikamwona mwanangu Lukman anateseka, nikajua anateseka huyu kwa sababu afanyi moja mbili tatu. Kwa hiyo unamhamasisha kwamba bwana, hebu tafuta hela. Unaona huu msemo mpaka sasa hivi upo.
Tafuta hela, yeah.
Tafuta hela mzee, wanawake wazuri bado wapo.
Yeah, tafuta
Tafuta hela sijui nini na nini, tafuta hela. Kwa hiyo not necessarily iwe mimi moja kwa moja, ila hiyo hali ipo katika kuenjoy life, hasa ile life ya ujana ni pamoja na kuenjoy hayo mazingira ya dating na nini. Sasa kuna wakati kama una hiki una kile, ni ukweli kwamba unaweza ukatamani mtu wa hivi, unasikia dada anasema atanipa nini yule, atanipeleka wapi, atanifikisha wapi? Kwa hiyo wanasema hela sio muhimu kwenye mapenzi, lakini ikiwepo inanogesha. Ikiwepo inanogesha.
Sio muhimu lakini ikiwepo inanogesha.
Inanogesha, kwa sababu si umekaa na mpenzi unataka muende dina, lazima dina yenyewe somewhere ni mapenzi, lakini ili ifanikiwe lazima kuwe na uwezeshaji wa fedha
Okay.
kufanya hayo mapenzi ya kwenda kula dina.